Ni siku njema tena ya pekee sana ambayo Bwana atufanyia na anatupa kama ambavyo amekuwa akitupa siku nyingine. Tunapokutana hapa lazima tutakuwa na jambo la kusema. Ni siku ya pekee sana na siku ya tofauti kabisa. Ni neema ya pekee ambayo Bwana anatupa na tunakuwa wanyenyekevu sana kila inapoitwa leo, kwa sababu tunajua sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uweza wetu. Mungu ni aliye mkuu, ndiye anayetufanya hivi tulivyo. Ni siku nyingine ambayo unakutana na wewe kijana kwenye Sabaoth na hatima yake. Katika jukwaa hili ambao tunazungumzia masuala ya vijana, namna gani kijana anaweza kawa bora, namna gani kijana anaweza kapiga hatua nyingine, namna gani kijana anaweza akaendelea mbele huku akimtumaini Mungu na akijua Mungu ndo chanzo cha mema yake. Mungu kabla hajakuumba alijua na anajua wapi unatakiwa ufike na wewe ni nani. Yaliyo mengi ni hapa tutakapoendelea mimi na wewe. Sima Blessing, naanza kama hivi nikiwa na mgeni wangu ndani ya studio siku hii ya leo. Atajitambulisha na atasema jina lake ni nani, anatokea wapi na utamfahamu. Baada ya kumfahamu basi tutarudi tena kuendelea na yale yaliyo mbele yetu. Kaka, shalom.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nafurahi sana kuwepo kwako siku ya leo tena.
Amina, na mimi nafurahi kukutana nawe tena.
Ni thamani ya pekee sana na Mungu anatusaidia.
Amina, amina.
Sio kwa uweza wetu, sio kwa nguvu zetu.
Ni kweli kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Eneza Godfrey Mzava.
Ndio. Yes.
Mimi ni mwenyekiti wa Sabaoth, lakini pia ni mwenyekiti wa Hema ya Daudi HHD, yani waimbaji wote wa mji wa Bwana.
Ehe. Ni kipindi cha Sabaoth na hatima yake.
Ndio.
Kama ambavyo tumekuwa tukikutana tunasema. Tuna maneno hapa yanaonekana ya thamani sana. Hatima lakini pia Sabaoth. Tuanzie na Sabaoth.
Yeah. Kama tunavyojua kwamba Sabaoth katika Biblia inazungumzia jeshi. Na tunaposema Sabaoth na hatima yake,
Ndio.
kila kijana, maana Sabaoth ni jeshi na Sabaoth inazungumzia vijana wote kwa ujumla.
Ndio. Yes.
Kila kijana ana expectation, ana matamanio, ana matarajio, ana yale anayoyaona akitamani atimie.
Yes.
Kwa hiyo hiki ni kipindi bora sana kwamba kila kijana Sabaoth na hatima yake, kwamba hatima ya kijana hapa ndio sehemu pekee ambapo utajua hatima yako unaijengaje, unaipataje na kwa namna gani unaweza ukailinda hatima yako.
Ehe. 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 Sabaoth ni jina ambalo linajumlisha tu vijana ama ni jina la aina gani? Kuna majina ambayo yanakuwa na utofauti tofauti fulani hivi na yanasikika kwa uzuri. Labda tuanzie hapo. Hili jina utufafanulie kidogo, kuna kijana anakutazama.
Yeah, ni kweli nimefafanua kwa wakati mwingine kwamba Sabaoth manake ni jeshi.
Ehe. Ni jeshi.
Yeah. Na Biblia imesema kabisa, nimewaandikieni enyi vijana kwa kuwa mnazo Kwa hiyo huwezi kwenda jeshini ukiwa umelegea legea.
Mnazo nguvu. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo tunaamini kwamba jeshi la Bwana walikuwa ni watu wenye nguvu.
Ehe.
Na Biblia imetuandikia sisi kwa kuwa sisi ndio wenye nguvu.
Limetokea wapi hili jina?
Hili ni jina ambalo tumepatiwa na baba yetu.
Ehe.
Baba yetu Dr. Bishop Manase DM.
Ehe.
Ndo ametupatia hili jina.
Ambao ndo sasa mlinzi wa madhabahu ya NC Mji wa Bwana.
Ndio. Na mkuu.
Anaipenda sana idara. Ehe. Maana
Baba yetu akiona idara ya Sabaoth inalegalega huwa moyo wake unauma sana. Kwa sababu hatima ya kitu chochote kinachoonekana hapa duniani, hata hatima ya taifa inajengwa kwenye foundation ya vijana na watoto.
Ndio.
Hapa ndo kuna siri kubwa ya mafanikio.
Ehe.
Hata mzazi ambaye anafanikiwa akiwa mzee, ukaona ametulia, tazama vijana wanaomzunguka.
Ehe.
Utajua kabisa kwamba ana watu ambao wanamshika ili anapokuwa mzee awe katika hali ya utulivu.
Ehe. Ni tu ameamua kuwapa jina au kuna jambo tu mmefanya? Maana kwa wanaomfahamu baba yetu na namna ambavyo anapenda vitu viende kwa usahihi na kwa ubora, unaona mpaka mmepewa hilo jina la thamani, ni tu ili idara iwe na jina au tu ni nini? Ufunuo wake unatokea wapi? Unaona?
Hapana, hapana. Huwa baba yetu majina yote ambayo anatupatia yanatokana na vitu.
Yes.
Na vitu ambavyo anatupatia ni ile namna ambavyo tunakuwa. Ukiangalia kuna majina mengine nikutajia mfano Mzaituni wa madhabahuni, Hema ya Daudi.
Unaona? Ehe.
Haya yote ni majina ambayo hayatokei kwenye sehemu ya mtu tu amekaa akaamua.
Hapana, yanatokea kwenye vitu ambavyo vinafanywa. Na hii Sabaoth imetokea kwenye namna ambayo vijana wanazidi kukua kila siku kwenye makongamano yao, kwenye vitu vingi ambavyo vijana wanafanya. Baba yetu akaona kwamba kuna sehemu tumefikia na tunaweza kuaminiwa na kutegemewa.
Kwenye Biblia inasema kwamba hutaitwa tena Abraham, sasa utaitwa Ibrahim. Kiwango kingine unataka ufikishwe.
Kabisa.
Kazi za idara zinaendaje na huduma?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mungu mwema anatusaidia.
Vijana wanakusikiliza?
Ya kabisa, mimi naamini kwamba vijana wana sikio na wanasikia na wapo tayari kusikiliza. Hicho ndo kitu ambacho nakiamini. Changamoto za hapa na pale zipo. Lakini huwa mimi kwenye maisha yangu huwa naamini kitu kwenye namna ya positive, yani kwenye namna ya uzuri, kwamba vijana wanasikia na wapo tayari kusikiliza na wanaelewa.
Na kama kiongozi sasa na umepewa jukumu na wewe ni kiongozi wa jeshi, unaona, hutakiwi kuzimia moyo. Nafikiri vijana wengi huwa wanapenda sana kuona kiongozi wao yukoje na anaenenda vipi na anafanya nini. Hilo ndo la msingi. Ukijikuta kiongozi huko mbele, yale ambayo unatolea maagizo na huyatekelezi, hapo ndo shida huwa inaanzia hapo. Unaona, umezungumza kuhusu swala la hatima. Hatima ya kijana mara zote inaweza ikawa ni hatima iliyougua ugua. Unajua bwana, unafika mahali ulikuwa kijana kweli, lakini hatima yako ikawa ni hatima ambayo haieleweki eleweki. Unaona, mwingine asitimize kabisa hatima yake, tumeona, unaona, asifikie kule ambapo Mungu alikuwa amemkusudia. Naamini hivyo. Sasa kundi lako la vijana ni namna gani mnakaa sasa, mnaambizana, mnashauriana, labda kuna vitu gani ambavyo vinakuwa vinaendelea vikimfanya huyu kijana ajue kwamba kuna mahali natakiwa nifike?
Kwanza kabisa sisi kama Sabaoth wa Mji wa Bwana tuna namna nyingi sisi kama Sabaoth au vijana, ili unielewe kwa urahisi, tunakuwa na hiyo mikesha, tunakuwa na vikao, lakini tunakuwa na zile wanasema mawasiliano ya ana kwa ana kati ya viongozi na vijana
Ndio. Na vijana wao, ndio.
Ambayo haya sasa ndio yanasaidia kujenga hiyo unachokisema hatima. Hatima, mimi naweza nikawa naota kesho au nawaza nasema kesho natamani niwe mtu fulani, lakini kama sijui namna gani ya kufikia, kiukweli huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo sisi kama Sabaoth tuna namna, tuna walimu wengi, tupo na Mwalimu Focus amekuwa nasi, tupo na wazee wetu ambao wanatupenda sana na wamekuwa mara nyingi wakitushauri namna gani ya kuzifikia hatima zetu.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi kama vijana, kijana ni mtu anaitamani akimbie.
Kweli.
Lakini ukikimbia kama hauna direction ni rahisi sana kupotea. Kwa hiyo sisi kama vijana wakati tunakimbia na kukimbiza hiki na kile, tumekuwa tukijifungamanisha na walinzi wa madhabahu. Tumekuwa tukijifunganisha na wachungaji. Tupo na mchungaji Amias ambaye amekuwa ni kiongozi kwa muda mrefu wa kundi la vijana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ana experience nyingi ya kutuelekeza sisi kama vijana ambao tunakuwa namna gani ya kukua madhabahuni, lakini pia namna gani ya kuishi makusudi yetu. Yeah.
Unajua umezungumza kuhusiana na swala la kukimbia, na mara zote kijana huwa anaona kwamba ili aweze kufika kwa haraka, unaona, ni lazima akimbie. Lakini sasa unakimbia, unakimbiza nini?
Unakimbiza nini? Na unakimbilia wapi?
Unajua au unakimbilia wapi? Hicho ndo cha msingi sana. Jua kwanza unakimbiza kitu gani, lakini pia unakimbilia wapi, unaona, na huko pana nini.
Pana nini?
Na mara zote usipokaa na ukafundishwa ukaelekezwa, hata huko unaweza ukakimbilia kama upaoni huku kabla hujaanza kukimbia, ina maana huko utapotea na hakupo kabisa.
Na baba yetu nakumbuka kuna siku alituambia kwamba ukitaka kujua unapoenda mtafute mzee, kwa sababu mzee yeye yupo mlimani, anaona kule unapoenda, wakati wewe huko huko chini uko unakimbia, mzee atakwambia hapo mbele kuna jiwe, kata kona hii ya kuendea huku.
Unaelewa?
Kwa hiyo ili ufanikiwe zaidi, jifungamanishe na watu walio sahihi ambao wamekuzidi.
Hiyo ni hekima sasa, akiwa anakuambia kwamba usifanye mambo pasipo kujua mwelekeo wa wapi unapoenda na kusikia wa nani anakufundisha.
Kabisa.
Tumeongea hapo kuhusiana na hatima ya kijana na kundi la Sabaoth. Sasa wewe kama kiongozi, vijana unajua kijana wanapenda mafanikio.
Kabisa.
Na wana jukwaa pana la kuweza kueleza ni nini wanakitaka, hasa vijana walioko kanisani. Ni kweli wanasikilizwa au wanaona kama kuna mahali wanabanwa kulikoni na uhuru wa wengine? Unaona? Najua wanakutana na wengine, kwa mfano makazini kule, shuleni, unaona? Na unakuta wanapokutana na vijana wengine uhuru kwamba labda sisi bana tuna kikundi fulani hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Sina, je, vijana wa kanisani ambao unawaongoza wana maarifa hayo au huku wanabana, lakini wakitoka kule kuna mambo wanakimbizana nayo?
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Ukitazama tu utakuwa shahidi.
Ndio.
Mwaka jana tulikuwa na mikesha mingi sana ya idara hii ya Sabaoth na vijana kwa ujumla.
Ndio.
Na ilikuwa mikesha ya baraka sana.
Ndio.
Kwanza tulikuwa na hiyo discussion. Sehemu ambayo unaweza ukaeleza, mfano nikwambia tu wewe unaelewaje kuhusu unawezaje kupata mke. Kila kijana ataeleza vile anavyohisi yeye ni sahihi. Lakini kuna mwelekeo ambao atapatiwa na watu waliomtangulia au watu ambao wana experience na hicho kitu na wamejifunza na wakakijua hicho kitu. Kwa hiyo ile imewafanya vijana wengi kwanza kujisikia huru. Unajua kijana kitu pekee anachokipenda kwanza ajisikie huru. Kwa sababu kijana hawezi akakwambia kitu chake tu hivi. Kwa hiyo akiwa huru ndo utajua wapi pa kumuelekeza, wapi pa kumrekebisha, wapi anaenda sahihi, wapi anakosea. Kwa hiyo sisi kama viongozi kwa kushirikiana na watumishi wa Mungu na walimu mbalimbali tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba vijana kwanza wanajielezea, wanaeleza nini ambacho wanakitegemea, nini ambacho wanakijua kuhusu mambo tofauti tofauti, iwe uchumi, iwe ni kazi, iwe ni chochote kile.
Ndio. Yes. Yes.
Wajielezee, wajue, ili utambue namna ya kumhudumia mtu, lazima ujue shida yake na mahitaji yake, utamhudumia vizuri zaidi.
Ni kweli Injinia Mzava umezungumza kwenye pointi nzuri sana. Mtazamaji wa Hebron TV, ndivyo ambavyo tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake, na ni kusudio letu kwamba haya tunayoyasema yakawe faida katika maisha ya kila mmoja wetu. Kijana unayetutazama, unayetufuatilia, hakuna mtu ambaye alizaliwa anajua chochote, hakuna mtu alizaliwa ana kitu, lakini tunajua kabisa namna gani ukifungamana, namna gani ukisikiliza watu, kuna mahali utabadilika, utakuwa mtu mwingine. Tunaelewa mipango na mikakati iliyo mingi, lakini unakimbia kwenda wapi? Unakimbiza nini? Ndio jambo la msingi, ndio tutazungumzia sasa hiyo hatima yako. Injinia Mzava, turudi kwenye jambo moja. Nataka sasa turudi kwenye kipengele cha pili ambacho umesema unakiongoza pale. Kuna huduma ya kusifu na kuabudu ambayo pale ni hema ya Daudi. Huduma ya hema ya Daudi ni jina jingine tena la pekee. Madhabahu ya NCM Mji wa Bwana ina vitu sana ambavyo ni tofauti na vya kimbingu sana, havina ukakasi. Unaelewa? Hii nayo ni idara nyingine ambayo iko hapo. Unaweza ukaielezea kwa kifupi, lakini pia namna gani huduma yake ilivyo?
Ni kweli huduma ya hema ya Daudi kwanza ni huduma ambayo inahusisha waimbaji kwa ujumla.
Yes.
Hapo tunawahusisha praise and worship, tunawahusisha waimbaji binafsi, tunawahusisha kwaya ya kanisa ambayo ni Mzaituni wa Madhabahuni. Hawa wote wanaungana kwenye hiyo huduma ya hema ya Daudi.
Ya Daudi, ambao kazi yao kubwa au huduma yao kubwa ni nini?
Sasa ukirudi kwenye jina lenyewe inakupa maana nzuri zaidi.
Huduma ya hema ya Daudi. Kuna mtu ndo anatusikiliza, anaona ni kitu kipya.
Ukishaenda kuistudy ile hema ya Daudi utagundua Daudi kati ya vitu ambavyo aliviweka, aliweka waimbaji masaa 24 wakiwa wanapishana kwa ajili ya kufanya hiyo kazi tu ya kumhudumia Mungu kwa ajili ya sifa na kuabudu. Yaani kwamba kama vitu vyote vitakauka, basi sifa ibakie pale, ili Mungu abakie pale. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema mimi naketi mahali penye sifa. Kwa hiyo ile kutengeneza ile atmosphere, kutengeneza ile hali ambayo Mungu atakaa, ataketi. Daudi aliamua kufanya hiyo tunasema continuous praise and worship, kwamba kusiwepo na muda ambao hakutakuwa na waimbaji katika hema ya Daudi.
Hiyo hema yake sasa. Kwa hiyo kumbe sasa hii ana uwepo wa Mungu unakuwepo pale ambapo kunakuwa na kusifiwa na kuabudiwa. Pasipokuwa na hiyo Hakuna Mungu aweze akaketi mahala pa hivyo, au tufundishe vizuri baada.
Sasa hapo unarudi
Kuna mtu unajua anasema kwamba Mungu yupo kila mahali, hata kama labda hapo tuelekeze vizuri.
Mungu anaweza akawepo lakini asiwepo kwa ajili ya asidhihirike kwenye kile kitu.
Asidhihirike
Kwa hiyo ukitaka kwa sababu ukitaka kumchokoza Mungu akae kwenye ile namna yake ya kufanyia kitu ambacho unakitaka.
Aha.
Hata sisi wanadamu tukirudi tu ule uhalisia wa mwanadamu yoyote.
Ndio. Yes.
Kwa mfano nataka hela kwa mtu fulani. Nitafika naambia, Kabaraka bwana. Wewe bwana mtu mzuri sana bwana.
Mimi utoi.
Sawa. Kwa hiyo kwanza naanza kutengenezea mazingira ya kukuomba kwanza ili nipate kile kitu ninachokihitaji.
Mazingira.
Kwa hiyo hata Mungu wetu, Mungu yeye ni Mungu, nasema ni omnipresent. Yeye yupo kila sehemu. Yeye ni Mungu ambaye kila sehemu yupo. Anaona, anajua nini kinaendelea. Lakini kuna sehemu anachagua kukaa. Baba yetu ametuambia kwamba Mungu anaona, anaweza akaona kila kitu, lakini anaweza akaacha vitu kwa sababu unajua Mungu ambacho amempatia mwanadamu.
Aha.
Mungu ni Mungu wa kila kitu.
Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja ametuachia. Anasema nimekupa kuchagua jema au baya. Hicho kitu Mungu hapo hakufungi.
Uhuru.
Kwa hiyo kwenye wewe kuchagua kwamba sasa mimi ni muabudu Mungu, maana yake unajifungamanisha na yeye.
Aha.
Na unapojifungamanisha maana yake unachokoza sasa ile anointing yake na zile blessings zake zi.
Kwa sasa tukijifunza kwenye kitu kimoja hapa. Hiyo sasa Daudi yeye alianzisha au Mungu mwenyewe, namna ambavyo tunavyomuishi na tunavyomuelewa huyu Mungu mwenye enzi yote, ndivyo ambao mfumo wake huo wa aliotengeneza enzi yake iko hivyo. Kwa hiyo Daudi amechukua kitu ambacho tuseme kwamba Mungu anaketi mbinguni, ni kitu ambacho kipo, yeye akaamua kukidhihirisha katika hivyo. Sasa hizi ni siri za mbingu sana, na nafurahi kila unapokuja una vitu vingi sana vya kutuambia. Sasa hebu tuzungumze, kuna kitu kinaitwa ibada, ufungamano la kusifu na kuabudu na ibada. Hatuzungumzie ibada kwenye kanisa, hii huduma mnaoifanya, unaona namna ambavyo unaweza kaifanya ibada ya mtu ikawa na thamani mbele za Mungu. Cha kwanza mmemsifu Mungu, Mungu amepokea kile. Kuna mtu amekuja pale anakutana na hicho ambacho mnachokifanya, unaona ili thamani hiyo ni kwa kiwango gani? Je, unaweza watu wote wasifanye na thamani ya Mungu ikaonekana? Nataka hiyo thamani ya hema ya Daudi katika kushusha uwepo wa Mungu kwenye ibada, kwenye kusanyiko.
Manake hapo unazungumzia kanisani kama kanisani.
Kanisani sasa kwenye kusanyiko.
Ya, kwenye kusanyiko hii ni huduma ambayo sijui niseme inahitajika sana ama sijui nitumieje, kwa sababu ukirudi tu hata katika Mwanzo, Mungu mwenyewe hata ukisoma Biblia kule mbinguni kwenye ile coordination ya Mungu ya ule uungu wake, kuna idara ya kusifu na kuabudu.
Ndio. Na kuabudu.
Yaani haijaanzia tu hapa duniani. Hii imeanzia kutokea kwenye ile enzi yake, kwamba kutokea kule kwenyewe Mungu alitengeneza
Huo mfumo ambao hiyo system ya
ile praise and worship. Kwa hiyo hata Daudi kwenye hema yake ya Daudi ni kitu ambacho kilikuwepo.
Amechukua taswira ya
Amechukua taswira ya image ya ile kiti cha enzi, akawa anakifanya hapa duniani, kwa sababu kule tunasema Biblia inasema kwamba kwanza hata nyimbo ni tofauti, yani kila dakika kuna nyimbo mpya zinaimbwa, na tukifika kule hasa tutaimba wimbo wa mwana kondoo.
Aha. Wa mwana kondoo.
Kwa hiyo hiki tunachokiona ni kitu ambacho kimeanzia mbinguni. Kwa hiyo ili ibada hasa ikamilike ibada, lazima hiyo kusifu na kuabudu kuwepo, kwa sababu yeye anasema anaketi kwenye sifa.
Ibada iwe ibada.
Kwa hiyo ili ibada yako iwe ibada, lazima hicho kitu kiwepo. Lazima kusifu na kuabudu kuwepo.
Na nafikiri kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4:24-25, kama Biblia yako iko karibu hapo unaweza ukaifungua. Ni Yohana 4:24-25.
Yohana
Unaona? Injili ya Yohana sura ya 4.
Ndiyo, sura ya 4.
Sura ya 4 mstari wa 24 25 hapo anasemaje?
Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
25 anasemaje?
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Mambo yote. Sasa mimi point yangu ilikuwa inataka kuja hapo kwenye huo mstari hapo, Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaona? Hapa Yesu alikuwa anamaanisha kitu gani sasa kikubwa hapa? Na huduma mnaoifanya nyie ni huduma ya kuabudu. Bila shaka katika ili muwe bora lazima haya maandiko kama haya Yesu anayozungumzia haya mmeshapita nayo. Unaona? Ndio.
Kwanza tukirudi kwenye hili andiko hapa, Yesu alikuwa anazungumza na huyu mwanamke. Huyu ni mtu ambaye aliamini kwamba wanamwabudu Mungu sehemu fulani.
Aha.
Yaani kuna sehemu ambayo Mungu anapatikana hapo.
Ambayo Anapatikana.
Lakini hapa Yesu anaanza kumfundisha kitu kingine kipya. Na ndio maana hapa swali lake na Yesu alimuelewa. Ukiangalia hapa chini alimwambia anayesema na yeye na wewe ndiye. Kwa nini? Kwa sababu alijua swali lake ni kwamba je, ndio wewe unaitufundisha haya tulioambiwa au ni mtu mwingine? Kwa hiyo kwanza kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tujue, ili umwabudu Mungu au msifu Mungu, lazima umwabudu na kumsifu katika roho na kweli.
Kusifu katika roho na kweli Kukoje?
Na kweli. Sasa hapa kuna vigezo vingi.
Vigezo, he?
Kigezo cha kwanza, unayemsifu unamjua.
Yes. Unamjua.
Cha kwanza.
Huo unamjua?
Huo unamjua vizuri. Yaani huwezi kuniambia inua mikono Mungu anaponya. Akati nikitoka hapa nikikuuliza Mungu anaponya, asema hata mimi mwenyewe sielewi. Kwa hiyo kile unachokisifia kwanza unakijua. Unaujua uwezo wa nguvu zake. Unajua yani wewe mwenyewe unamjuaje kwanza Mungu wako? Kwa sababu ili mimi nimwambie mtu mwingine Mungu anaponya, lazima niwe na ushuhuda wa kile ambacho ninakisema. Lazima niwe na kile ninachokisema najua kabisa kwamba hiki kinafanyika na Mungu anaweza akatenda. Kwa hiyo cha kwanza kumjua Mungu. Mjue Mungu.
Ndio.
Na kumjua hapa sasa ndo kunakupa ile fungamano la roho wako na roho wake anakaa ndani yako. Kwa sababu ukiashika maneno yake manake
Yaani unajua unavyozungumza naona naiona ile atmosphere namna ambavyo watu wanamwabudu Mungu na Mungu anavyoshuka, unaona bana. Kwa hiyo kinachotakiwa umjue yule unayemwabudu na roho yako iwe kamili kufungamana naye. Kwa maana hiyo mguso utakuwa hauko mbali. Na anachokizungumza Yesu hapa ni kwamba sio mpaka ukaende mahali fulani.
Hapana.
Sasa hivi unaweza ukawa na Ibada yako.
ibada yako.
Umekuja kuniwekea vizuri sana hapo. Kwa hiyo thamani ya ibada ipo kwenye kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Ibada kamili inapatikana hapo. Sasa kuna changamoto nyingi kwenye hiyo huduma, na wewe sasa umekuwa kiongozi katika hiyo idara kwenye hiyo huduma. Unaona? Labda namna gani mnakuwa, labda unajua kuna mtu anakuja haelewi masuala ya ibada, unaelewa? Kuna mtu anakuja tu ili aje ni kama kuburudika fulani hivi. Hiyo mitazamo hiyo kuna mahali mnajifunza au kuna mahali mnaenda mnakaa, labda mna mikakati gani ili kwamba hii ibada hii ya kumkutanisha mtu na Mungu. Unajua mimi kuna kipindi nikupe ushuhuda huu, wakati narudi nishawahi kwenda mkoani, nikawa namsimulia, alikuwa ni shemeji yangu. Nikawa namwambia unajua nikija huku naona Mungu ni yuko mbali sana. Unaelewa? Unaona? Akawa ananiambia, kwani Mungu yuko karibu? Unaona? Nikamwambia yani kwani kuna sehemu mimi nikiwepo, hasa madhabahu ya NC Mji wa Bwana kwa kipindi kirefu, huwa namna gani ambapo kiwepo kwenye anga hiyo unaona Mungu yuko hapa, unaelewa? Sasa nyie ili kufanya hiyo kitu iendelee kukaa na nyie ndio mwenye dhamana hiyo, mnakuwa na mikakati gani na mipango gani, labda namna gani ili hiyo uliosema ya Daudi ile ya kutokukatika iwepo?
Kwanza kabisa Ya, ni kweli. Na ukizungumzia hema ya Daudi ni pana sana.
Ndio.
Yaani tukianza tu kuiongelea hapa ni somo refu sana. Baba yetu alituambia siku moja. Lakini kitu kikubwa ambacho sisi kama wahudumu pamoja na baba yetu tumekuwa tukikifanya. Kwanza tunayo maombi Ya sisi binafsi kwanza.
Aha.
Maombi ya kufunga na kuomba.
Mm. Mm.
Kwanza kuiombea ibada yetu.
Mm.
Huwa mara nyingi tunatamani tuione ibada kabla ya kwako.
Aha.
Yaani kabla hatujafika Jumapili, tukiwa huku tuione ibada.
Mm. Mm.
Baba yetu siku moja alisema kwamba usiseme kwamba unaenda mazoezi.
Ehe.
Sawa, wakati wote unapokuja madhabahuni umekuja kumhudumia Mungu.
Ehe.
Haijalishi kuna watu au hakuna watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi kama watu wa huduma ya Hema ya Daudi tumekuwa tukilizingatia hilo sana.
Mm.
Haijalishi tumekuja tuko wenyewe kwa ajili ya maandalizi ya ibada, tumekuja kumhudumia Mungu.
Mm. Eh.
Lazima tuwe na maombi, tufundishane sisi kwa sisi ili kuzidi kumjua.
Mm.
Kwa sababu kama nilivyokuambia, hauwezi kumuongelea mtu kitu ambacho ukijui.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo kwanza tunajifunza sisi kwa sisi.
Mhm.
Tunakuwa na muda wa kushia neno, tunakuwa na muda wa maombi karibia lisali zima.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo tunakuwa na muda wa kumhudumia Mungu kwa ajili ya kutazama kile ambacho Bwana atakwenda kuwahudumia watu wake siku ile ya ibada.
Kwa lugha nyingine sasa mnatoka kwenye hali hawa ni wana wapiga mziki, hawa ni wapiga kinanda, hawa ni wapiga magitaa, mnaenda kwenye swala nyie ni watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Sasa hii ni ufunuo mkubwa sana. Namna gani sasa mnataka sasa hii ienee kwa watu wengi? Tunajua sio wote walio na nidhamu kama ambavyo nyie mmejengewa nidhamu hapa madhabahuni na namna ambavyo mnajua ile thamani ya nyie kufanya ambavyo mnavyofanya. Kuna walio wengi, kanisa la Kristo kama mwili wa Kristo una sehemu nyingi tofauti tofauti. Namna gani sasa mnakuwa chachu na mbegu kwa wengine au tu Yerusalemu Yerusalemu?
Ya, ni kweli kabisa. Sisi kama huduma ya Hema ya Daudi na Mzeituni Madhabahuni, ukitazama kuna waimbaji binafsi ambao tayari wameshakuwa wakifanya kazi zao binafsi, lakini kuna Mzeituni Madhabahuni wamerekodi baadhi ya nyimbo zao.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Na sisi kama Hema ya Daudi kwa ujumla kwa mwaka huu hasa 2026, moja ya mipango yetu ni kuanza kutengeneza nyimbo ambazo sio tu kutuhudumia sisi, zitakuwa pia zikiwahudumia watu wengine.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Kwa sababu hatuwezi kwenda kila kanisa tukahudumu.
Eh.
Hatuwezi kwenda huku na kule, lakini watu watakavyokutazama na wakajifunza, wakitazama watakuwa na kitu cha kujifunza kutokea kwenye kile ambacho wanakitazama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaamini hii itasaidia kuyagusa maisha ya watu wengine.
Mm.
Hapo hapo tukiwa tunaendelea kuhudumu madhabahuni, lakini tuwe na vitu ambavyo vinaleta impact kwa watu wengine.
Mm. Vina wagusa. Na kwa upande wa makanisa mengine labda ambayo yanafungamana na ENCC Tanzania iliyoko chini ya Bishop Dr. Manase baba yetu, unaona, na wao vipi mnajaribu kuwafuatilia? Unajua kuwepo sisi hapa ni tunaweza tukasema ni nafasi ya pekee, unaona.
Nafasi
Namna gani sasa wewe kama mwenyekiti wa hii huduma hapa kanisani na moyo wako wa huduma unajaribu kupata mawasiliano na wengine kwamba wanaendeleaje na vitu kama hivyo, unaona?
Ya, ni kweli kabisa.
Ndio.
Unakumbuka wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Jina hili tu la Hema ya Daudi lilianzia hapa. Lakini ukienda kwenye makanisa yote ya ENCC na wao wamelipokea kama jina lao.
Ehe. Ni jina lao pia.
Yaani haijalishi kwamba alipewa nani, hicho alichopewa na sisi tunakichukua.
Kwa hiyo huduma Hema ya Daudi sasa imeenea ENCC Tanzania yote, unaona?
Karibia kila kanisa kila kanisa ukienda utasikia Hema ya Daudi. Kwa hii inaonyesha nini wanakitazama na nini wanategemea kutoka kwetu.
Mm. Ndio.
Huwa ukiwa mkubwa ujue kuna watu wanakuangalia.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi kama tulivyo hapa madhabahuni pamoja na baba yetu, tunajua thamani ya yale ambayo baba ameyabeba.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunafanya vyema kuhakikisha kwamba katika jukumu ambalo ametupatia kulifanya pamoja na yeye madhabahuni tunalifanya vyema, lakini pia linaleta impact kwa makanisa mengine.
Mm. Mm.
Pia tumekuwa na hizo joint za praise and worship.
Ndio.
Wewe utakuwa shahidi, tumekuwa na matamasha kadhaa ya vijana ya nini, na tumekuwa na hiyo timu ambayo inaunganisha makanisa yote.
Ndio. Mm.
Hii inaonyesha kwamba focus yetu ni kufanya huo mwili wa Kristo ujengwe na kujifunza kwa watu wengine.
Ujengwe. Mm.
Ukikutana na mtu mwingine anakupa vitu vingine vya kujifunza zaidi.
Injinia Mzava, mimi nashukuru sana, na kitu kimoja hapa nataka nikiseme kwa anayetutazama hasa kijana. Mimi nimekufahamu kwa kipindi sasa, unaona umekuwa ukipiga keyboard na unapiga vyombo vingi, unaona. Sasa hapo niambie, unapiga kwa ujuzi, unapiga Mungu amekupa hivyo vyote, na mtu akipewa vitu vya aina hiyo, unaona, naona walio wengi sana huwa wanaenda kwenye maslahi binafsi, unaona, lakini wewe umekuwa ukimhudumia Mungu kwa hapa na unaendelea kuzalisha watu wengine. Hebu tuambie hapo, unaona kuna mtu anakutazama, unaona.
Ya, ni ukweli. Huduma kwanza, hii huduma kama nilivyosema ina changamoto. Mimi sawa nilijifunza kupiga kinanda. Huwa ujuzi ni kitu kimoja na kumhudumia Mungu ni kitu kingine. Unaweza ukawa na ujuzi ambao usipo connect na Mungu, ujuzi wako hautakuwa na maana kwenye madhabahu. Kuna wapiga kinanda wanapiga duniani.
Yes.
Wapo. Lakini utofauti wao na sisi ambao tunafanya huduma au mimi ambaye nafanya huduma madhabahuni, nini ninakiconnect kwenye kile ambacho ninakifanya. Iwe ninapiga kinanda, iwe napiga ngoma, iwe napiga bezi, vyote lazima nihakikishe kwamba spiritually vinaongea yale ya Mungu. Kwa sababu keyboard ile unaopiga anaweza akachukua mtu mwingine akaipigia duniani. Sasa ya kwako inatofautiana nini na yeye? Lazima iwe na hiyo roho nyuma ya kile unachokifanya. Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba uwe mwimbaji, uwe mpiga chombo chochote, kitu kikubwa cha kwanza fungamanisha huduma yako na roho wa Mungu.
Hiyo sasa ndo unaleta kwenye unautoa mziki kwa ujumla, ile tunasema ni definition ya mziki inabaki ni ile ile.
Inabaki ile ile.
Lakini sasa utofauti wake unakuja pale ambapo unapokuja mbele za Bwana madhabahuni, unakuwa sasa ni ibada na mziki wa namna ya tofauti.
Unaifungamanisha.
Unaona kuna changamoto ambayo tumeisikia kwa vijana wengi. Unaona mtu anapokuwa mpigaji anaweza akawa mpigaji wa kanisani, lakini anatafutwa kila sehemu, anaenda hapa, anaenda hapa, anapiga ili apate chochote kitu. Aina ya watu hao nyie mna mkikutana nao wanafanya kinachofaa au ili tu kwamba isije kawa kumbe kuna mahali unaenda unatumia alichokupa Mungu kwenye mazingira ambayo sio sawa, au unatumika vibaya. Kuna kijana anakutazama wa huduma kama ya kwako, inawezekana anapiga bezi, anapiga keyboard, anapiga na chombo chochote kile, au ni mwimbaji, unaona?
Yeah. Ni kweli kabisa. Kwanza kitu cha kutambua madhabahu gani unaihudumia iko kitu cha msingi sana. Baba yetu amekuwa akitufundisha akisema sio kila madhabahu unapanda. Madhabahu ni kitu ambacho kinawekwa, kina misingi. Kwa kila madhabahu ina namna yake ya kunena na kusema. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda kwenye madhabahu nyingine kama baba hajui. Hilo la kwanza.
Ni wote mnafanya hivyo au unazungumza wewe?
Na hapa sasa ndo kwenye mtihani sasa. Sisi kama tuseme tu kama sisi kama huduma ya Hema ya Daudi wa Mji wa Bwana, hata tukimleta mtu kwa mfano tuna event, tunataka labda mtu aje atusaidie kitu fulani, itabidi aende kwa baba.
Ndio.
Kwa nini anaenda kwa baba? Ili kujua anatokea kwenye madhabahu gani, ina fungamano gani, hiyo impact yake ni nini. Kwa sababu sio kila mwingine anaweza akawa amekuja kwa sababu mwambia tutakulipa, kumbe akitoka hapo anaenda kupiga kwenye baa. Kwa hiyo huyu mtu atakuja madhabahuni na akainajisi madhabahu. Kwa hiyo hata wewe ukiwa mpigaji, hata mimi nikiwa mpigaji, siwezi kutoka hapa tu nikaenda kokote tu nikapiga kwa sababu ya hela au kwa sababu ya kitu chochote. Lazima nijue ninapoenda spiritually pananifanya kuwa salama au sio salama.
Kwa maana nyingine sasa unamwambia huyu kijana aliye na kipawa hicho, unaona, ili awe bora ni vema akawa anafuata maelekezo na ni vema akajua kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Unaona, huwezi ukachanganya mambo unaweza ukalipua.
Yeah. Mungu amesema hapendi mchanganyo mchanganyo.
Hapendi mchanganyo. Injinia Mzava, hebu kuna kijana anakutazama, hebu wewe funguka kwenye jukwaa hili, nimekupandisha sasa, unaona, mwambie jambo ambalo kwa Maisha, kuna maisha ya huduma, kuna maisha ambayo ya yeye kuwa bora, unaona, kuna maisha ya kufikia ile hatima, unaona. Karibu sana.
Kwanza kitu cha kwanza ambacho naweza nikakisema hasa kwa sisi waimbaji na wapigaji na hasa wahudumu wengi ambao tunahudumia kwenye hasa ministry ya kusifu na kuabudu. Kwanza lazima tuhakikishe kwamba yale tunayoyafanya tunamshikamanisha Mungu. Na cha pili tuhakikishe kwamba sio tunafanya kitu kwa ajili ya matakwa yetu. Ndio pale unaposema kwamba kwa nini mtu ana demand kulipwa hela? Kwa nini mtu anataka nini? Kweli hata mimi nina mahitaji, nina familia. Ukiniweka hadi siku 5 nimekaa kanisani, watoto familia watakuuliza tunakula nini? Hiyo ni kweli. Lakini kitu cha kwanza, hakikisha unaenda kumhudumia Mungu. Hicho ndio kitu cha pekee ambacho kitakufungulia milango yote hii tunayohitaji. Iwe ni pesa, iwe ni chochote unachokihitaji. Kwanza nahitaji kumhudumia Mungu. Hivi vitu vingine sasa vya nitapataje pesa na nini vitakuja baadaye. Lakini ile focus yako ya kwanza lazima iwe kumhudumia Mungu. Kama utaondoka kwenye kumhudumia Mungu, sidhani kama utakachukua unakifanya.
Kijana anasema mimi hichi ni kipaji changu kanipa Mungu, lazima nikitumie kinifaidishe.
Unajuaje kama wewe aliokupa akiamua ukichukua?
Kwa hiyo sasa si uoga, sasa tunafanya mambo kwa uoga.
Hapana, hapana, kwa sababu kama wewe kweli unaniambia kwamba hichi ni kipaji amenipa Mungu, nikitumia ili kinipe matokeo, kwa nini kwanza usi aim kumtumikia Mungu? Unaanza kusema kuna watu ukiwapigia simu hata sasa hivi, mtumishi tunahitaji mpiga bezi, mna shilingi ngapi? Yaani wala haulizi huduma inahusu nini, tunafanya nini, tunatakiwa tufanye nini, tunatakiwa tu accomplish nini, tufikie lengo gani. Maana mtu akikuita kwenye huduma lazima ujue hivyo. Hata leo hii ukimuita mchungaji kwenye kanisa lako lazima ajue nakuja, una juma linahusu nini. Ajue hivyo vitu details za kitu gani anataka nije nikifanye.
Hivyo yeye anachotaka tu pesa.
Ila ukimpigia sasa hivi kwa sababu mnajua kupiga bezi, nitakuja, ila mnanipa shilingi ngapi?
Sasa Hema ya Daudi mna mkakati gani wa kuzalisha wale ambao ni wa kwenu sasa wa madhabahu, ili huduma iwe ni huduma ambayo yenye endelevu na yenye jina moja, sauti moja, unaona hivyo?
Endelea. Mara nyingi nakumbuka baba yetu amekuwa akisema sana kwamba huwa anapendezwa sana na wale watoto wanaoona wakikua. Sisi wengine tumekulia hapa hapa madhabahuni, tulikuwa hatujui, tunapiga hivyo hivyo mpaka sasa hivi tunaendelea kukua kila siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo sisi kama Hema Daudi tumekuwa na hizo session pia za kufundishana sisi kwa sisi. Tupo tunawafundisha watu, hiyo ni kupiga kinanda ukiwa una nia kweli kwamba nataka nitumike kwenye kitu fulani, tunakuelekeza, tunakufundisha fanya hivi, na tunakupa hizo step za namna gani ya kuifanya huduma yako izidi kukua kila siku.
Na namna gani uweze kuendelea mbele. Mtazamaji wa Hebron TV, kijana unayetutazama, tumekuwa na kipindi kizuri sana ambacho ni cha faida, naamini unafaidika sana na unasikiliza yaliyo mengi. Niliyekuwa naye na ambaye naendelea naye ni mtu wa thamani, anaelewa vitu vingi sana. Ndio maana nikasema ni umsikilize na kuna kitu utakipata. Kwa wakati huu ambao tunaendelea mwishoni, bado tuna mambo mawili matatu ya kuzungumza naye. Endelea kututegea sikio, usiondoke pembeni ya TV yako, na tunakuletea yaliyo ya thamani sana. Wakati huu sasa nirudi kwako Engineer Mzava. Tuzungumzie kitu kimoja kuhusiana na vijana na maisha ya kawaida kabisa. Unaona? Maisha ya kawaida kabisa. Kuna maisha yale mtu anasema kwamba ni maisha ya kula na kunywa, unaona, na kuwa na, unaona. Nafikiri kinawataabisha sana vijana wengi na wanakosa msimamo fulani hivi kwa sababu ya hivyo vitu, unaona. Hebu kama ni kumwambia afanye kazi, mwambie afanye kazi kwa namna gani, unaona? Kama ni kumshauri jambo ambalo asijihisi hana nafasi kwenye maisha yake ya kawaida na aweze kufikia kwenye hatima. Maisha ya kawaida kabisa ya aweze kuishi, aweze kuendelea mbele, asijihisi mtu asiye na thamani. Kwa
Kwanza kwa Mungu hamna mtu ambaye hana thamani.
Hilo ni neno zito sana.
Kila mtu ana thamani kwa Mungu.
Mbele za Mungu.
Na kila mtu ana hatima yake ambayo Mungu akikutazama anaiona hatima yako. Sasa kila Kinachotupa tofauti ni namna gani ya mimi naitafsiri hatima yangu au ni namna gani mimi nayaona yale ambayo Mungu ameniwekea mbele yangu. Kwa hiyo kwanza kijana asikate tamaa na kuona kwamba Mungu amemwacha. Hicho hapana.
Hapana.
Mimi naamini kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema na Mungu anajua hatua zetu kila siku.
Yes.
Cha msingi ni kujifungamanisha sisi na Mungu ili kujua, okay, Mungu umeniumba. Nini kusudi langu?
Ndio.
Nasherehekea birthday ya mwaka huu. Nini umeniandalia mimi nifanye? Kwa nini unanifanya mimi kuwepo? Yaani kwa nini mimi nipo, wengine wanaondoka, mimi nipo? Maanake kuna kitu bado Mungu anakiona kwako. Ikiwa unakijua au hukijui, ila yeye akikutazama anakiona hicho kitu. Kwa hiyo wewe kama kijana usikate tamaa. Iwe ni kwenye maisha, kwenye huduma, Mungu bado ana kitu na wewe.
Yes. Ni 2026, huu ni mwezi wa kwanza na huduma ya HHD.
Yeah.
Una jambo, mna jambo ndani ya madhabahu ya NC Mji wa Bwana, unaona tungependa kusikia na nini kutoka kwako.
Yeah. Yeah, kiukweli sisi kama huduma ya Hema ya Daudi tunamshukuru Mungu sana. Pia tukimshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu kutupatia nafasi ya pekee sana. Unajua ukipewa nafasi kwenye madhabahu hautakiwi uichukulie kama ya mzaha.
Ndio.
Tunaichukulia kwa namna ya unyenyekevu sana. Ni nafasi ambayo sisi kama huduma ya Hema ya Daudi tunapewa nafasi ya lango la kwanza kwa mwaka. Yaani kila mwaka sisi ndio lango la kufungulia hizo tunasema celebration katika mji wa Bwana. Na sisi kama huduma ya Hema ya Daudi tutakuwa na juma maalum kabisa ambalo litakuwa ni juma la kwanza la mwezi wa pili, ambalo tutakuwa na ibada nzuri sana, ibada za kusifu na kuabudu, mafundisho.
Ndio.
Hapo utawasikia na wale wahudumu wa Hema ya Daudi, utasikia nyimbo, utasikia kubarikiwa sana. Tutakuwa na hiyo praise and worship ambayo itakuwa ni ya muda na itakuwa na muda mzuri kabisa. Kwa hiyo kipekee, yani sijui nikwambieje, ila naamini itakuwa ni juma moja bora sana ambalo litafanya
Kijana anayekutazama sasa unamkaribishaje, atazamie nini? Unajua mengi sana tunapokea kwenye madhabahu ya ENC Mji wa Bwana. Na umesema ni juma la kwanza, Jumapili hii ni tarehe 1, ina maana tarehe 8 ni Jumapili nyingine. Kwa hiyo hapo sasa ndio itakuwa
na hiyo ndio itakuwa kilele sasa hapo.
Yes.
Yeah.
Mkaribishe, na ikiwezekana sasa katika wakati tunaendea mwishoni utamwaga na mimi nitakuwa nikihitimisha hichi kipindi chetu kwa siku ya leo. Ndio.
Amina, amina. Kwanza kipekee kabisa ni kukaribishe. Uwe ni kijana, uwe ni mtoto, uwe ni mzee, katika rika lako lolote ile. Kipekee tutakuwa na ibada hiyo ambayo tumezungumzia hilo juma zima. Tutakuwa na ibada Jumatano, tutakuwa na ibada Jumapili. Jumatano tutakuwa na ibada kuanzia saa 10 jioni. Tutakuwa na muda mzuri wa kumwabudu Mungu, tutakuwa na muda mzuri wa kujifunza neno. Kipekee ni ukaribishe sana siku ya Jumatano. Lakini pia siku ya kilele ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili Ya tarehe 8 ya mwezi wa pili 2026.
Ya tarehe 8.
Kipekee tutakuwa na ibada bora sana na ibada njema sana ya kufungua lango lako la mwaka. Baba amekuwa akisema mara nyingi, inategemea na wewe umeufunguaje mwaka wako. Kama wewe unafungua mwaka wako kwa huzuni, basi mwaka wako utaenda kihuzuni huzuni. Lakini nikukaribishe, iwe una shida, iwe una udhaifu, naamini kabisa kwamba siku hiyo katika kusifu na kuabudu, Mungu atayagusa maisha yako na atayagusa mahitaji yako, kwa kuwa yeye anaketi mahali penye sifa.
Mungu anawapenda sana vijana, na unavyoongea unaonekana namna gani umebeba mzigo wa vijana, unaona?
Na
Mwambie kijana yote yanawezekana. Unajua vijana wana mambo mengi bana. Hilo tu unganisha hapo, mwambie kijana yote yanawezekana. Ukisema yote ina maana ni yote.
Yote yanawezekana.
Ili mimi niweze kuhitimisha.
Amina, amina. Pekee kabisa nimshukuru Mungu pia kwa kipindi hiki ambacho tumepata nafasi. Tutarudi hapa tena kwa wakati mwingine kwa ajili ya kulizungumzia juma hili kwa uzuri kabisa. Lakini kipekee nipende kuhitimisha kwamba karibu sana. Yaani hiyo karibu sijui nielezeje. Ila kipekee nakukaribisha sana. Karibu, tutakuwa na ibada zilizo bora sana na ibada njema sana. Na pia sio tu siku hiyo, tuna ibada Jumatano, Jumapili. Hizi ni ibada ambazo ndani yake kuna kusifu na kuabudu. Lakini kama hivyo kwamba utakuwa na juma special kwa ajili ya sifa na kuabudu. Na kama tunavyojua sifa ni moja kati ya silaha.
Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba kama umekata tamaa, njoo tumsifu Mungu.
Kama umekata tamaa, njoo tumsifu Mungu. Ndivyo anavyohitimisha Injinia Mzava, na tulikuwa tukizungumza yaliyo mengi sana, na hapa akikualika kuja katika juma la thamani ambalo HHD watakuwa nalo siku ya tarehe 8 mwezi wa pili hapa katika madhabahu ya ENC Mji wa Bwana. Mji wa Bwana kama ulivyosikia ndivyo utakavyoona. Madhabahu ya ENC Mji wa Bwana iko Mbezi kwa Msuguri chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Tunakukaribisha sana. Ibada zetu ni siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30, ibada ya uponyaji na ukombozi, lakini siku ya Jumapili tunaanza ibada zetu saa 3 kamili asubuhi. Tunauona mkono wa Mungu, tunaona Mungu anavyodhihirika katika maisha yetu. Ndivyo tulivyo na ndivyo ambavyo ametutengeneza tumekuwa. Ulikuwa nami Stima Blessing kwenye kipindi hichi cha Sabaoth na Hatima Yake. Tumelipandia jukwaa, sasa tunashuka hapa mpaka wakati mwingine utakapokuwepo na mimi. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa katika madhabahu hii ya ENCC Mji wa Bwana na madhabahu ya Hebron TV. Shalom, shalom.